Walivyoongezeka ndivyo walivyobarikiwa, ndivyo walivyofurahi mbele za Bwana. Hawa taifa la Mungu hawa. Farao huyu akasema hawa tunawatesa, wanazidi kuzaliana. Akazungumza na wazalishaji wa kule Misri, akasema kwamba hawa watoto wa kiume wakizaliwa waueni, ila watoto wa kike wakizaliwa waache waishi. Kwa hiyo wakaanza kuwaua watoto wa kiume, lakini waliopewa maagizo yale wale wazalishaji hawakuwafanya vile, kwa sababu walikuwa na hofu ya Mungu. Wakazidi kuzaliana, wakazidi kuongezeka, hata Farao akachanganyika, akasema nimewapa maagizo, mbona hamyatekelezi? Wakasema hawa kina mama wa Kiebrania ni wajanja mno, wana akili mno. Hawa kina mama wa Kiebrania ni wajanja mno, wana akili mno. Hawa kina mama walio ndani ya Yesu wana hekima sana, ni wajanja mno. Usiwatese, maana wako ndani ya Yesu. Hata kitakuwatesa, wako ndani ya Yesu, Mungu anawatetea. Wakasema ni wajanja tofauti na kina mama wetu hawa wa Kimisri. Hawa ni wazubavu zubavu, lakini hawa kina mama wa Kiebrania hawa ni wajanja mno. Haukuwa ujanja wa kwao, neema ya Mungu ilikuwa juu yao. Sema neema ya Mungu ilikuwa juu yao. Neema ya Mungu ilikuwa juu yao. Neema ilikuwa juu yao. Alafu cha kumshukuru Mungu, wale akina mama walipokuwa wamefumba macho hawaui wale watoto wa kiume, tunaambia kwamba nyumba zao zilibarikiwa, maisha yao yakabarikiwa, mipango yao ikabarikiwa. Ukimtendea vizuri mtumishi wa Mungu, ukimtendea vizuri mtumishi wa Mungu, Mungu anaachilia baraka katika maisha yako. Mungu anaachilia neema, anaachilia kibali katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mama mmoja alikuwa ni kahaba, alidharaulika, hakupendwa, lakini wale wapelelezi walipokwenda kwa kuipeleleza ile nchi, alipowatunza na kuwahifadhi, Mungu akaamua kumbariki Rahabu na familia yake yote, wakapona katika ile hasira ya Mungu, wakapona.